Kwanza Yohana sura ya 3 nasoma mstari wa 6 hata ule wa 9. Biblia inasema, kila akaae ndani yake hatendi dhambi, kila atendaye dhambi hakumwona yeye wala hakumtambua.
Waliokuwepo asubuhi, Bwana Yesu asifiwe. Amena. Sema mimi ni Mnazareti. Linatoka jambo lililo jema na makubwa zaidi ya haya watayaona. Piga kelele kwa Bwana Yesu. Haleluya. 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 Ninakusalimu katika jina la Yesu. Ni muda mwingine tena ninaenda kukuhudumia. Sio mimi lakini ni Mungu anaenda kukuhudumia. Mimi natumika kama kinywa tu. Bwana Yesu asifiwe. Basi fungua Wagalatia sura ya 5. Ni neno ambalo tunalisikia kila siku, lakini neno la Mungu ni jipya kila itwapo leo. Tusome wote Wagalatia 5 kuanzia mstari wa 19 mpaka 21. Bwana Yesu asifiwe. Tunaanza kusoma. Basi tusome wote. Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuwaambia, ya kwamba watu watendayo mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Haleluya. Mungu, ninakushukuru tena. Wewe ni Baba, wewe ni Mungu wetu, wewe ni mfalme wa wafalme. Unatupenda Yesu. Tunarudisha sifa na utukufu kwako. Tunasema asante, maana unatujali kila itwapo leo. Ni asubuhi tena njema. Bwana, umetuhudumia ibada ya kwanza na hizi zinazoendelea huko pamoja nasi. Kipindi hiki tunaenda tena kulisikiliza neno lako. Hatuchoki kukaa mezani kwako ukitufundisha Bwana, ukitulisha neno lako. Ninasema asante, maana watu wako na mimi pia nitaenda kupokea. Wote ni wanadamu na wewe ndiye uliyetuumba. Ni wewe ndiye unayetufundisha Bwana. Ni wewe ndiye unayetuonya. Ni wewe ndiye unayetuponya. Nasi tunaenda kupokea ili Bwana tukakutumikie katika roho na kweli. Ninarudisha sifa na utukufu kwako. Ninasema asante maana utatenda. Amen. Wagalatia 5:19 mpaka 21. Neno la Mungu linasema kwa habari ya matendo ya mwili. Lakini sisi leo tutaenda kuangalia neno linaloitwa wivu. Andika wivu. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoongelea neno wivu, wivu limegawanyika katika sehemu mbili. Kuna wivu wa kimungu na kuna wivu wa kidunia. Andika wivu wa kimungu na wivu wa kidunia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hali ya mwilini, wivu wa kimungu ni pale unapoona mtu kafanya jambo zuri na wewe unatiwa changamoto kufanya kama vile alivyofanya au kwa ubora zaidi. Wivu wa kimungu mwilini. Nipate taratibu. Jitahidi kusikiliza sana kuliko kuandika ili uelewe. Wivu wa kimungu mwilini ni pale ambapo au ni hali ambayo unapoona mtu kafanya jambo zuri na wewe unatiwa changamoto kufanya kama vile alivyofanya au kwa ubora zaidi ya alivyofanya. Au Mtu mwenye wivu wa kimungu lakini kwa hali ya mwili yupo tayari kumpongeza mwingine bila kinyongo moyoni mwake. Bwana Yesu asifiwe. Huo ndio wivu wa kimungu lakini kwa matendo ya mwili. Bwana Yesu asifiwe. Wivu wa kimungu mwilini, upo tayari kumpongeza mtu kwa kile alichofanya bila kinyongo chochote, bila roho yoyote ya ukakasi, bila husuda ya aina yoyote. Wivu wa kimungu lakini mwilini, unampongeza mtu kwa kitu alichofanya, kiwe bora, unaona ni bora, unampongeza bila kinyongo chochote. Ama unafanya zaidi ya yeye, ukitamani kufanya zaidi ya yeye aliyofanya, ambayo ni mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia tuangalie wivu wa kimungu ambao Mungu mwenyewe anao. Haleluya. Nenda na mimi taratibu. Fungua Kumbukumbu la Torati. Fungua Kumbukumbu la Torati sura ya 6. Kumbukumbu la Torati sura ya 6 mstari wa 5. Tuanze kusoma mstari wa 5. Neno la Mungu linasema, nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote. Bwana Yesu asifiwe. Fungua pia nami Mwanzo sura ya 1 mstari wa 26. Nenda na mimi kwa maandiko, utanielewa tu. Utanielewa taratibu. Nisikilize zaidi kuliko kuandika. Bwana Yesu asifiwe. Mwanzo 1:26. Tumetoka kusoma Kumbukumbu la Torati sura ya 6 mstari wa 5. Sasa nasoma Mwanzo 1 mstari wa 26. Neno la Mungu linasema, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mwanzo 1 mstari wa 26. Rudi sasa tena na kurudisha andiko la 3. Kumbukumbu ya Torati sura ya 5 tunaanza mstari wa 6. Kumbukumbu ya Torati sura ya 5 tunaanza mstari wa 6. Neno la Mungu linasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu mingine ila mimi. Usijifanyie sanamu ya kuchonga mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni au kilicho chini duniani au kilicho majini chini ya nchi. Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza. Neno kupatiliza ni kuadhibu. Bwana Yesu asifiwe. Ninawapatiliza wana maovu, wana uovu wa baba zao hata kizazi cha 3 na cha 4 cha wanichukiao. Nami na warehemu maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Jina la Bwana libarikiwe. Tumesoma haya maneno matatu, tumesoma vifungu vitatu, nikitaka kukuonyesha kwamba Mungu wetu ni Mungu mwenye wivu. Kwa nini Mungu anapata huu wivu? Mungu anapata wivu kwa sababu ameshakupa agizo. Kwanza, kabla hajakupa maagizo, amesema tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Akakupa mamlaka ya kutawala vitu vyote, ya kumiliki vitu vyote. Si hivyo tu, alimpa Adamu hata uwezo wa kuwapa majina wanyama. Bwana Yesu asifiwe. Tazama Mungu ambavyo ametupa upendeleo wanadamu. Kwanza kutuumba kwa mfano wake, kutuumba kwa sura yake, kutupa uwezo na mamlaka ya kutawala, ya kumiliki. Bwana Yesu asifiwe. Ni upendeleo wa hali ya juu sana. Akaendelea kusema katika Kumbukumbu la Torati, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa nguvu zako zote na kwa akili yako yote. Bwana Yesu asifiwe. Akasema hivyo hivyo katika Kumbukumbu la Torati 5:6 na kuendelea. Akasema Mimi ni Bwana Mungu wako. Bado anakupa maonyo. Mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, niliyekutoa kule kwenye maovu, niliyekutoa kule ulipokuwa unateswa, nilipokutoa kule ambako ulikuwa unatumikishwa, ulikuwa kama mtumwa. Mungu anapiga hodi kwako, bado anakwambia yeye ni Bwana Mungu wako. Usiwe na miungu mingine, usiwe na miungu mingine ila yeye peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia wanadamu wa leo, pamoja na kwamba tumepewa nguvu, pamoja na kwamba tumepewa moyo, Mungu ametupendelea sana na akatuagiza tutumie nguvu zetu, tutumie mioyo yetu, tutumie akili zetu kumtegemea yeye, kumuishia yeye, kumtumikia yeye, kumwabudu yeye. Lakini wanadamu wa leo tumekengeuka, tunatumia nguvu zetu kufanya mambo ya duniani ambayo yanapita tu. Bwana Yesu asifiwe. Unatumia akili nyingi kutafuta maisha ya dunia ambayo leo yapo, kesho hayapo. Lakini jua ya kwamba Mungu wako ni wa milele, jana, leo na hata milele. Habadiliki na wala hachoki kukuangalia, na wala hachoki kukutunza, na wala hachoki kukutumikia. Haleluya. Lakini sisi tumetumia mioyo yetu, tumetumia nguvu zetu, tumetumia akili zetu kuangalia mambo ya dunia ambayo yanapita. Bwana Yesu asifiwe. Baba yangu na mama yangu, ndugu yangu na mdogo wangu, ninakuambia leo, mambo ya dunia ukubali ukatae, yanapita. Lakini Mungu wako aliyekuweka duniani anahitaji umtumikie kwa moyo wako wote, kwa akili zako zote, kwa nguvu zako zote. Bwana Yesu asifiwe. Tunaifanya huduma ya Mungu kwa mazoea tu. Unakuja kuimba kwa mazoea tu. Unakuja kusoma neno la Mungu kwa mazoea tu. Unakuja ibadani kwa mazoea tu. Kumbuka Mungu anakwambia moyo wako wote, akili zako zote zimtumikie yeye, maana ndiye aliyekuumba kwa mfano wake na kwa sura yake. Haleluya. Na Mungu ni Mungu mwenye wivu. Mungu mwenye wivu, kwa sababu amekupa hayo maagizo na amekuagiza kwamba umpende yeye, umtumikie yeye, usiabudu miungu mingine, nawe ukakengeuka, lazima apate wivu na anakupatiliza. Na hakupatilizi wewe tu, anaanzia kwako, anaenda kwa mtoto wako, anaenda kwa mtoto wa mtoto wako, anaenda kwa mtoto wa mtoto wa mtoto wako. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba niwaambie kwamba Mungu habadiliki wala hachanganyiki. Tumia nguvu zako, tumia akili zako, tumia uwezo wako, tumia moyo wako wote, tumia muda wako kukaa magotini pa Mungu, kumtafuta Mungu, maana yeye ni mwenye wivu. Anaweza akakuadhibu nawe ukashangaa, ukaanza kutoa lawama kwa wanadamu, wamenifanya hivi ni kwa sababu ya fulani, bila fulani nisingekuwa hivi. Lakini rudi nyuma, kumbuka kwamba kile alichokuagiza Mungu umekitenda. Umekitenda, umetumia nguvu zako madhabahuni pake, umetumia nguvu zako katika kazi yake, umetumia akili zako katika kazi yake, ama unatumia akili zako kufanya mambo ya duniani zaidi kuliko ya mbinguni. Mungu atuhurumie sana. Bwana Yesu asifiwe. Mtumikie Mungu kwa moyo wako wote, wala usiitumikie sanamu wala kuabudu miungu mingine. Ulevi ni ibada kama ibada zingine unazofanya. Ulevi ni ibada. Mlevi anaweza akashinda baa kuanzia asubuhi mpaka kesho asubuhi. Unadhani anatumika na Mungu gani? Bwana Yesu asifiwe. Pombe kwake ile ndiyo Mungu wake. Mwingine anasema siwezi kulala mpaka nimekunywa. Bwana Yesu asifiwe. Ile ni ibada kamili, lakini ni ibada ya ibilisi. Mungu lazima aone wivu, lazima amwadhibu, lazima ampatilize. Usifanye ibada za sanamu. Tunaweza tukaangalia kwamba sanamu ni vinyago tu, kwamba sanamu ni mambo ya kichawi tu. Hata ulevi ni ibada kamili kabisa ambayo ni ya kishetani. Nawe ukiifanya hiyo unamuudhi Mungu. Uzinzi ni ibada. Bwana Yesu asifiwe. Uzinzi ni ibada tena iliyo kamili. Unaenda kuzini, unaenda kuzini, unatenga muda, unatumia nguvu, akili yako inakupeleka kule. Na Mungu amesema unipende kwa akili zako. Unachukua sehemu ya akili Mungu aliyokupa, unaipeleka kwenye uzinzi. Unachukua sehemu ya nguvu Mungu Kupa unaipeleka kwenye ulinzi, uzinzi, unapanga muda, unapanga sehemu. Mtumishi wa Mungu alituambia, lakini unatumia akili ambayo Mungu amekupa, unatumia muda ambao Mungu amekutupa, unatumia nguvu ambayo Mungu amekupa. Hiyo ni ibada kamili ambayo unamtumikia shetani na wala umtumikii Mungu, na Mungu hakutuagiza tufanye hivyo. Mungu atuhurumie sana. Bwana Yesu asifiwe. Ulafi ni ibada. Mithali 23, fungua Biblia yako. Mithali 23:21. Tusome wote. Tusome wote. Tusome wote. Neno la Mungu linasema tusome wote kabisa, kanisa zima. Mithali 23 mstari wa 21. Neno la Mungu linasema tusome wote. Kwa maana mlevi na mlafi huingia umaskini, na utepetevu humvika mtu nguo mbovu. Bwana Yesu asifiwe. Ulevi na ulafi, mtu ambaye ni mlevi na mlafi huingia umaskini. Ulevi unaleta umaskini, ulafi unaleta umaskini. Ulafi unaweza ukawa wa chakula, ulafi unaweza ukawa wa mavazi, ulafi unaweza ukawa wa mali. Bwana Yesu asifiwe. Hili la ulafi linatugusa wanawake. Kila unachoona unatamani. Kila toleo linalotoka la nguo unataka uvae. Kila toleo la pochi linalotoka unataka ushike. Kila kiatu kinachotoka unataka uvae. Huo tunauita ulafi, kuto kutosheka. Bwana Yesu asifiwe. Ulafi ni kutamani kitu zaidi na alafu unakuwa navyo, huwezi kuvitumia vyote. Huwezi ukavaa nguo 10 ulizo nazo kwa siku moja. Huwezi ukavaa viatu pea 10 ulivyo navyo kwa siku moja. Unaviangalia tu, unatamani kwa macho na unajiridhisha moyoni. Lakini huo tunauita ni ulafi, ni ibada kamili. Bwana Yesu asifiwe. Lakini neno la Mungu linasema ulevi na ulafi vinakuingiza katika umaskini. Hufanyi mambo ya maendeleo, hufanyi mambo ya hatua, unaishia kufanya ulafi wa vitu ambavyo vinapita. Nimesema vitu vya dunia vinapita, lakini neno la Mungu halitapita kamwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu kwa kuona unafanya hizo ibada, lazima aone wivu, kwa sababu ni maagizo aliyokupa, nawe hutendi kama alivyokuagiza. Mungu atuhurumie sana. Bwana Yesu asifiwe. Katika Yohana 4:23 na 24, andika utasoma. Anasema saa inakuja ambao wamwabuduo halisi watamwabudu katika roho na kweli. Umefanya ibada ngapi za Mungu na ukamwabudu katika roho na kweli? Au hizo ibada za sanamu ambazo nimekuambia baadhi yake. Ulevi ni ibada, uzinzi ni ibada. Bwana Yesu asifiwe. Ulafi ni ibada. Umetumia muda gani kufanya hizo ibada? Saa inakuja ambayo wamwabuduo Mungu katika roho na kweli ndiye atakayewaangalia, kwa sababu ametuumba kwa sura na mfano wake ili tumtumikie yeye, ili tumwabudu yeye kwa kusudi lake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nakushauri na mimi najishauri kwamba Mungu ambacho ametuagiza tutende, tufanye hivyo, asione wivu juu yetu. Bwana Yesu asifiwe. Tusije tukapata upatilizo, asije akatuadhibu adhabu ambazo hatuwezi kurudi na kugeuka nyuma, tukashindwa kabisa kumrudia yeye, kwa sababu Mungu akiadhibu anaadhibu kweli kweli, kwa sababu kwanza amekupa maonyo na amekuambia kabisa. Tena Mungu haadhibu kabla hajakwambia nini ufanye. Bwana Yesu asifiwe. Mwanadamu anaweza akakuadhibu hata asijue nini amefanya. Mama anaweza akaadhibu mtoto, akisikia tu wako wawili, mmoja amelia, akakimbia kumchapa yule ambaye halii. Anasema umempiga, lakini hajauliza wala hajampa maonyo. Bwana Yesu asifiwe. Yeye amefika na kuadhibu, lakini Mungu anakuandaa kwanza, anakupa maonyo. Usifanye hiki na hiki, ukifanya hiki utakuwa umekosea. Usifanye hiki na hiki, ukifanya hiki hutaniona. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukifanya lazima akuonee wivu na kukuadhibu kwa hali ya juu. Bwana Yesu asifiwe. Tuepuke adhabu ya Mungu kwa kutenda mapenzi ya Mungu, kwa kutembea katika uwepo wa Mungu, kwa kutembea pamoja na Mungu, kwa kufuata maagizo ya Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Ndio maana Yesu katika Luka 19 mstari wa 45 na 46 neno la Mungu linasema, akaingia hekaluni akaanza kuwatoa wale waliokuwa wakifanya biashara, akawaambia, imeandikwa, nyumba ya baba yangu itakuwa nyumba ya sala, lakini nyinyi mmeifanya kuwa pango la wanyang'anyi. Bwana Yesu asifiwe. Umeufanya mwili wako kuwa pango la wanyang'anyi. Umefanya kanisa la Mungu kuwa pango la wanyang'anyi. Bwana Yesu asifiwe. Unafanya ibada zako tu, unafanya mambo yako tu, unafanya biashara zako tu, hufanyi yale Mungu aliyokuagiza. Kwa nini Mungu asikuadhibu? Bwana Yesu asifiwe. Yesu alipindua meza. Yesu alipindua meza akasema, nini mnafanya? Sicho nilichoagiza. Bwana Yesu asifiwe. Tumeagiza kufanya kazi ya Mungu, kumwabudu Mungu, na si kufanya biashara, na si kufanya jengo la Mungu ama hekalu la Mungu ambalo ni mwili wako kuwa pango la wanyang'anyi, kufanya ibada za sanamu, kufanya yale ambayo hayampendezi Mungu. Mungu atuhurumie sana. Bwana Yesu asifiwe. Tunarudi neno lingine, andika kichwa cha habari. Tunarudi kwenye wivu wa kidunia. Jihadhari na wivu wa kidunia. Tumesoma katika Wagalatia 5:19 mpaka 21, matendo ya mwili ni dhahiri. Tumeyasoma mengi, leo tunaongelea habari ya wivu. Bwana Yesu asifiwe. Katika hali ya kidunia unaweza ukasema wivu ni hali ya kutamani kitu ambacho mwingine anacho na wewe huna. Unatamani kitu ambacho mwingine anacho na wewe huna. Jihadhari na wivu huu wa kidunia. Wivu au husuda mwisho wake ni mauti. Bwana Yesu asifiwe. Wivu ni dhambi. Angalia tofauti ya wivu wa kimungu na wivu wa kidunia. Wivu wa kimungu hautendi dhambi, lakini wivu wa kidunia unatenda dhambi, dhambi ya mauti. Wivu wa kimungu hautendi dhambi, lakini wivu wa kidunia unatenda dhambi. Wivu wa kimungu, tofauti ya pili, wivu wa kimungu hutenda haki, lakini wivu wa kidunia hautendi haki. Silaha mojawapo ambayo shetani anaitumia kwako kukuangamiza wewe mwenyewe, kuniangamiza wewe mwenyewe, silaha mojawapo ya shetani ni wivu. Kwa hiyo ukiona una wivu, tambua kabisa kwamba wewe ni silaha ya maangamizi ya shetani. Anakutumia wewe kufanya hiyo dhambi, mwisho wake ni mauti, ni uharibifu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ukiona una matendo ya mwili, mwili wako unakuongoza kufanya matendo ya mwili ambayo ni chukizo mbele za Mungu, jua wewe ni silaha ya maangamizi ya shetani. Wewe ni mashine gani ya shetani? Bwana Yesu asifiwe. Inatoa risasi dabodabo. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona una matendo ya mwili yanayokupeleka kufanya dhambi, kutenda mambo ya dunia ambayo hayampendezi Mungu, narudia tena, tambua kwamba wewe ni silaha kamili ya maangamizi ya shetani. Uchawi unatokana na wivu. Mauaji yanatokana na wivu. Hila nyingi, uovu unatokana na wivu. Husuda ni wivu. Bwana Yesu asifiwe. Unatamani kitu ambacho wewe huna na mwingine anacho, lazima ikupelekee kutenda dhambi. Wivu ni dhambi kamili kabisa. Roho ya wivu ndio iliyofanya Mafarisayo na Masadukayo wamchukie Mungu, wamchukie Yesu.
Pale walipoona Bwana Yesu anatenda miujiza ambayo wao hawawezi kutenda. Ndiyo maana nimekwambia unatamani kitu ambacho mwingine anacho wewe huna. Unatamani uwezo ambao mwingine anao wewe huna. Bwana Yesu asifiwe. Angalia Mafarisayo na Masadukayo. Walimuonea Yesu wivu kwa nini? Kwa sababu alikuwa na uwezo wa kutenda ishara, wao hawawezi. Kwa sababu alikuwa anaweza kuponya wagonjwa, wao hawawezi. Kwa sababu alikuwa anaweza kufanya miujiza, wao hawawezi. Ukisoma Biblia unaona maeneo mengi walikuwa wanapanga kumuua, wanamvizia kumuangamiza, wanamteka, wanamsingizia. Sehemu nyingine Biblia inasema walikuwa wanamtega kwa kinywa au maneno anayoyasema. Wanapanga kampeni kumtega Yesu kwa maneno au kinywa atakachotumia kusema neno ili wamuangamize. Huo wote ulikuwa ni wivu. Kwa sababu gani? Walikuwa wanaona Yesu anafanya mambo ambayo wao wenyewe hawawezi kufanya. Jambo ambalo unaona mwenzako anaweza, wewe huwezi. Kuwa na wivu wa kimungu kimwili, kutamani kuongezeka au kufanya zaidi yake, au ikupe changamoto ufanye kwa ubora zaidi, lakini usiende kwa wivu wa kidunia ambao unaleta mauaji. Unamwona mtu anaweza kufanya jambo zaidi yako, unaumia ukitaka kumwangamiza. Mafarisayo na Masadukayo walitaka kumuua Yesu kwa sababu ya miujiza tu aliyokuwa akiifanya, wasijue kwamba ni Mungu Baba yetu ndiye aliyekuwa anamwezesha, ndiye aliyekuwa anampa huo uwezo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wivu wa kidunia ambao wewe unakuongoza lazima ukusumbue, kwa sababu kwamba jua wewe ni silaha ya maangamizi ya shetani. Kwa hiyo anayekusukuma kuufanya huo wivu ni shetani. Na shetani hataki watu wake wafanikiwe. Yeye anakamata watu wa Mungu aende nao jehanamu, awaangamize. Bwana Yesu asifiwe. Sijui tunaelewana, tunaenda pamoja kabisa. Haleluya. Tamani kuwa na wivu ambao unajenga, wivu wa mwilini lakini unaotoka kwa Mungu. Usiwe na wivu wa kidunia ambao unaleta mauaji. Bwana Yesu asifiwe. Na mtu mwenye wivu si kwamba hajui kwamba wewe una kitu ambacho Mungu ameweka. Tazama, shetani anapiga pale ambapo anaona kuna huduma, anaona kuna matunda, anaona kwamba. Bwana Yesu asifiwe. Shetani anapiga pale. Mungu ameshakuandaa. Nimeanza na wewe nyuma, nikasema Mungu amekuumba kwa mfano wake. Ukiumbwa kwa mfano wa Mungu, kwa maana ya kwamba tembea jinsi Mungu anavyotaka, utatenda yale Mungu anayotaka ufanye kama yeye anavyofanya. Bwana Yesu asifiwe. Akakwambia pia usivisujudie, usiviabudu miungu mingine. Anahitaji kuona unamwabudu yeye. Sikia nikwambie, na ukitembea katika ukuu wa Mungu, ukitembea katika njia ya Mungu, hakika hatakuacha na atakuongoza. Atamtuma Roho Mtakatifu akuongoze nini cha kufanya. Lakini ukiusikiliza mwili wako, matendo ya mwili ambayo yanakusukuma kufanya dhambi, hapo jua kwamba shetani ameshakuvaa na anakutumia wewe kama silaha yake ya maangamizi. Badala ya kutoa risasi mbili, unatoa risasi nne. Badala ya kusema maneno ya kujenga, unasema maneno ya kubomoa. Badala ya kusema maneno ya kuinua, unasema maneno ya kuua. Unarudisha nyuma kazi ya Mungu, unaharibu kanisa la Mungu, unaharibu huduma ya Mungu bila wewe kujua. Lakini tambua kwamba shetani ndio anayekutumia, naye anauongoza wivu wa kidunia. Mungu atuhurumie sana. Bwana Yesu asifiwe. Hata hila ya kumsulubisha Yesu walipanga, walikuwa wanamuangamiza. Mambo mangapi mwanadamu ameshapanga kutaka kukuangamiza, akurudishe nyuma. Usifanye kusudi la Mungu. Ninakutangazia leo, kataa roho ya kuwa silaha ya maangamizi ya shetani. Kataa roho ya kutumika madhabahuni kwa shetani. Kataa roho ya kugeuza uso wako Mungu asikuangalie. Kataa roho ya kupandikizwa ili Mungu aone wivu na akuadhibu katika maisha yako. Kataa adhabu ya Mungu, maana adhabu ya Mungu ni kubwa. Wivu wa Mungu Bwana unaweza kukuangamiza pabaya, lakini omba Mungu akupe nguvu, uvae nguvu zake, utembee katika neno lake, utembee kwa maagizo yake, ufanye huduma yake kwa moyo mkubwa, umwabudu yeye. Hebu mjaribu, alafu uone nini atakutendea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kaini alimwonea wivu Habili.
Tuna mifano mingi katika Biblia. Ukisoma Mwanzo 3, tunaona Kaini alivyomwonea wivu Habili. Na nimesema wivu wa kidunia unapelekea mauaji. Mtu anakuonea wivu mpaka anatamani kukuua, kutamani tu mali ulizo nazo, kutamani tu huduma ulio nayo, kutamani tu uwezo Mungu aliyoweka ndani yako. Anataka tu kukuua, akurudishe nyuma. Na cha kushangaza ni kwamba anakuua alafu yeye hapati kitu. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwamba anakuangamiza, lakini jua anatenda kazi pamoja na Ibilisi. Anakuangamiza wewe na yeye hapati kitu, lakini ni kwamba anautikisa ufalme wa Mungu, nayo hasira ya Mungu na wivu wa Mungu ukiwaka juu yake, naye akampatiliza, adhabu yake ni kubwa. Usitamani ikufikie. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni jinsi gani unaweza kuushinda wivu? Ni jinsi gani unaweza kuushinda wivu? Huku nitasoma tu mistari. Ni jinsi gani unaweza kuushinda wivu? Kwanza, unaweza kuushinda wivu kwa kumpa Yesu Kristo maisha yako, kwa maana lazima uokoke. Kabla ya kuokoka, amini kwamba Mungu yupo, Yesu Kristo anaweza kufanya jambo lolote. Baada ya kuokoka, baada ya kuamini, okoka. Haitoshi, ubatizwe. Kuzaliwa mara ya pili. Ubatizwe kwa maji, ubatizwe kwa Roho Mtakatifu. Mtu, sikia nikwambie, mtu anayeongozwa na Roho Mtakatifu hawezi kufanya mambo ya mwilini. Ukiongozwa na Roho Mtakatifu, ukawa unaisikia sauti ya Roho Mtakatifu ikikwambia fanya hivi, huwezi kufanya mambo ya mwilini ya kidunia ambayo ni ya shetani. Sasa unawezaje kuushinda? Kwa kuamini, kubatizwa na kuokoka. Utaenda kusoma Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 17. Jinsi gani unaweza kuushinda wivu? Shughuli za kidunia zisikurudishe nyuma. Jinsi gani unaweza kuushinda wivu? Pointi ya pili, weka hazina yako mbinguni. Maana hazina yako ilipo ndipo na moyo wako utakuwapo. Tulisoma nyuma, neno la Mungu linasema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote. Unaushinda wivu kwa kuweka hazina yako mbinguni, ambapo moyo wako utakuwepo na hiyo hazina ulioiweka kwa Mungu itakuwepo. Hazina ipi? Mawazo yako, akili zako, nguvu zako, moyo wako umtumikie Mungu. Umeweka hazina. Vitu vya mali vya kidunia ukiviwekeza kwa Mungu, umeweka hazina. Je, unatoa sadaka sahihi? Unatoa fungu la kumi sahihi? Unatunza wajane na yatima kama Mungu anavyosema kwenye neno lake? Mjane na yatima si lazima uwe unaishi naye. Unasaidia wasiojiweza. Hizo ni hazina ambazo Mungu anakuhesabia. Akikuangalia lazima akuongezee katika hazina yako ambayo iko mbinguni. Je, unafanya huduma ya Mungu kwa uaminifu? Bwana Yesu asifiwe. Unafanya huduma ya Mungu kwa uaminifu? Unaimba kwa uaminifu? Unafanya injili kwa uaminifu? Wewe ni mchungaji au mzee wa kanisa, unafanya kwa uaminifu? Wewe ni mama ambaye unatakiwa kutumika mahali pa Mungu, hekaluni kwa Mungu, madhabahuni kwa Mungu, kutumika na watumishi, unafanya kwa uaminifu? Umeweka hazina yako wapi? Umeweka hazina yako kwenye mali za dunia ambazo zinapita. Tulifundishwa jana, yule tajiri akasema, nimekuwa na mali nyingi, nimekuwa na chakula kingi, mpaka maghala yamejaa, sina mahali pa kuweka. Akavunja na maghala, Akataka kuweka mali za kidunia akidhani kwamba anaenda kuufurahisha moyo wake. Akasema sasa nikae nile, ninywe, nifurahi na moyo wangu. Hazina ya duniani ambayo inapita, yule tajiri aliiweka. Je, wewe unaweka hazina yako wapi? Bwana Yesu asifiwe. Weka hazina yako kwa Mungu, kwa kuwaombea watakatifu, kwa kuwaombea watumishi, kwa kumwombea jirani yako, kwa kumwombea mwenzi wako, kwa kuombea watoto wako, kwa kuombea waumini wenzako, kwa kuombea yatima, kwa kuombea mtu mwenye yote mwenye shida. Weka hazina yako kwa kufanya msaada kwa watu wako, madhabahuni kwa Mungu, kwa yoyote muhitaji. Naye Mungu uangalie jinsi atakavyokutunza, jinsi ambavyo hatakuacha. Jina la Bwana libarikiwe. Weka uaminifu wa muda kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sawa, tunaishi mwilini na lazima tutafute ya mwilini ili tuweze kuishi. Neno la Mungu linasema ya Kaisari mpe Kaisari na ya Mungu mpe Mungu. Lakini wanadamu wa leo, ya Kaisari tunampa Kaisari na yale ya Mungu ambayo tunatakiwa tumpe Mungu tunampa Kaisari. Bwana Yesu asifiwe. Ya Kaisari mpe Kaisari na ya Mungu mpe Mungu. Wewe leo, mimi leo, ya Kaisari nampa Kaisari na yale ambayo natakiwa kumpa Mungu na yachukua nampa bado nani? Kaisari. Mungu atakuwekea hazina ipi? Bwana Yesu asifiwe. Mungu akitaka kukutoa hatua moja kupeleka sehemu nyingine, lazima akufinyange. Lazima aangalie ni kweli unataka kumtumikia. Ni kweli unataka kutumika naye katika roho na kweli. Ni kweli unafanya jinsi alivyokuagiza. Lakini kama unatumikia ibada za sanamu, wewe ni mlevi, wewe ni mzinzi, wewe ni muongo, wewe unasemea watumishi wa Mungu uongo, wewe unasemea muumini mwenzako uongo, wewe ni mzushi, wewe ni msengenyaji, wewe hupendi wa kwenu, unategemea Mungu atakuangalia kwa macho gani? Lazima akuadhibu tu, tena akupatilizi wewe tu, anapatiliza na vizazi, sio cha kwanza mpaka cha nne. Bwana Yesu asifiwe. Tumuogope Mungu. Usimuogope anayeua mwili, muogope yule anayeua mwili na roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu atusaidie sana. Tumejifunza na tukaona kwamba kuna wivu wa kimungu ambao ametuagiza nini tufanye, lakini wanadamu wa leo tumegengeuka mioyo na hatutendi jinsi anavyotaka. Lakini kuna wivu wa duniani huo ambao tunaishi nao na tunauona wazi wazi. Maana ule wa Mungu unaweza ukasema unapotezea, lakini wenyewe ndio mgumu zaidi na ndio mbaya zaidi. Mungu atuepushe tusiende huko. Tunaangalia huu wa kidunia ambao una vijicho, ambavyo unajiangalia wewe mwenyewe, unatumika kama silaha ya maangamizi, kama silaha ya maangamizi ya shetani, kuharibu kazi ya Mungu, kwenda mbali na uso wa Mungu. Mungu atuhurumie sana, tutembee katika njia zake. Hilo ndilo neno la Mungu, na Mungu awabariki.
Moyo wangu wazi mbele zako Bwana, ninakuabudu. Hallelujah. That was a very wonderful Sunday school sermon that the Holy Spirit has indeed ministered to us. Hallelujah. Nani ana swali? Maana sisi ni mwili mmoja. Kama una swali karibu. Lazima kila Sunday school iwe na maswali. Kwa hivi mwalimu yeyote akisimama basi atawapa nafasi wanafunzi kuuliza maswali. Karibu Timoni.
Haleluya. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe.
Mwalimu, ninakushukuru kwa somo zuri. Hakika tunahitaji kuwa na wivu wa kumjua Mungu zaidi kuliko kujua vya dunia. Bwana Yesu asifiwe. Ila mimi nilikuwa na swali kidogo kwenye ile Kumbukumbu la Torati sura ya 5 kuanzia ule mstari wa 6. Nachotaka kujua ni kwamba Mungu anasema anapatiliza uovu wa wana, yani uovu wa baba kwa wana, kizazi cha kwanza mpaka cha 4. Pale ndo nilinaomba kuelewa kwamba je, mtoto ana dhambi? Kwa sababu ukisoma ile wa Kolosai, ile Marko sura ya 10 anasema kwamba wacheni watoto wadogo waje kwangu. Sasa nilikuwa naomba kujua hapo kwamba je, mtoto akizaliwa anakuwa na dhambi au hiyo anayopatiliza huo uovu anapatiliza kwa namna gani?
Bwana Yesu apewe sifa. Haya, mwalimu wa kwaya, naomba uketi chini. Amina. Soma Maombolezo sura ya 5 mstari wa 7. Maombolezo sura ya 5 mstari wa 7. Ni kanuni, baada ya mafundisho watu wanaweza wakawa na maswali, kwa sababu hii inaitwa shule ya Biblia. Mwalimu afundishe kiwalimu, afundishe kimahubiri, ni shule. Na unaruhusiwa kuuliza swali lolote tu, kama nikiwepo, lakini swali lolote. Maombolezo 5:7.
Maombolezo 5:7, neno la Mungu linasema, baba zenu walitenda dhambi hata hawako, na sisi tumeyachukua maovu yao.
Ndio. Haleluya.
Amen.
Labda niseme hivi, neno la Mungu kwa tafsiri yake halitafsiriwi kwa mstari mmoja. Amina. Ndio maana watu wengi tunakosea tunapoweka imani kwenye mstari mmoja wa Biblia, alafu tunasema Biblia inasema. Lakini katika kuitafsiri Biblia ni hivi, utasoma mstari mmoja kwenye kitabu, kwa mfano Kumbukumbu ya Torati 6, halafu jiulize kama Kumbukumbu ya Torati yote ina maana hiyo. Ama umesoma Mathayo sura ya 6, hiyo ni sura moja tu, lakini sura zote 28 za Mathayo zinakubaliana na hiyo text na huo mstari. Lakini toka hapo nenda tena useme, je, Biblia yote inakubaliana na huo mstari mmoja? Amen. Kwa sababu neno la Mungu halijipingi. Na ili mstari mmoja uwe na maana ile ile, lazima uwepo kwenye vitabu vingi vya Biblia. Ndio tunasema Biblia inasema. Ndio maana nimesema mstari wa Maombolezo 5:7 kukuonyesha kwamba bado Biblia inaendelea kusema, na naweza kutoa mstari mwingine na mwingine. Haleluya. Ni hivi, dhambi ni roho. Dhambi ni nini? Ni roho. Na usipoikataa utaifuata. Hivi unadhani roho ya mwanadamu inakaa wapi? Nani ajibu? Roho ya mwanadamu iko wapi? Inakaa wapi? Ama uhai wa mwanadamu unakaa wapi? Umewahi kuishika roho? Inakaa wapi? Inakaa? Roho ya mwanadamu inakaa moyoni. That is a best guess. Lakini kuna tofauti kubwa kati ya roho na moyo. Moyo ni kitu unakishika kabisa, lakini roho haishikiki. Lakini roho ya mwanadamu ndio uhai wa mwanadamu, na uko katika damu.
Haleluya. Ndio maana mtu aliye hai hana magonjwa, hana ugonjwa wowote, matabibu wamepima hana ugonjwa wowote. Ukimkata mkono hapa ukamning'iniza hivi damu ikatoka, atakufa. Kwa hivi kuna mtu hapa ni mlevi kwa sababu baba yake alikuwa mlevi. Kuna mtu hapa ni mwongo kwa sababu mama yake alikuwa mwongo. Kuna mtu hapa ni mzinzi kwa sababu baba yake alioa wake 7. Damu. Kitu chochote ambacho ni dhambi ni laana. Dhambi inatapakaa. Dhambi ni kama amira. Ukidondosha tu kwenye unga, hata kama ni debe zima, umeweka kijiko kimoja, inachachuka. Haleluya. Kwa hivi anatuonya ya kwamba tusitende maovu, kwa sababu madhara yake ni catastrophic, ni makubwa mno. Mtoto wako, mjukuu wako na mjukuu wa mtoto wako. Hilo ni onyo ya madhara ya dhambi, kwamba usijiangalie wewe, jua kuna wengine baada ya wewe, vizazi vitatu vingine kuanzia wewe vitapata shida. Mungu alitaka kuonyesha madhara ya dhambi. Wewe ukifanya leo leo, ujue umeleta shida kwa miaka 280, kwa sababu kama tunachukua vizazi ni miaka 70, 280. Ukichukua miaka 50 maana yake miaka 200. Yeye ambaye hatapata madhara kwa dhambi ya baba ni yule ambaye sasa atakuwa amemfuata Yesu kweli kweli, na ile ama ile kamba imefanyaje? Imekatwa. Amen. Na wale ambao ni wana wa Mungu, wazazi wanaotenda mema, hayo mema sio tu vizazi vinne. Haleluya. Haleluya. Kwa hivi ukitenda mema unapata kibali mbele za Bwana. Na kuna watu hapa mafanikio yao sio wao, ni baba zao. Mimi hivi nilivyo sio mimi, ni Mathayo Sulemani. Lazima uamini hivyo. Na mimi najua hivyo. Kwa hivyo ni upande wote. Tenda mema. Wanamwambia mke wangu, mimi hata Mungu akiamua kunichukua kama Henoko, hata kama ungekuwa na mtoto wa miezi miwili, ataishi vizuri, atatunzwa vizuri na atakuwa kuja kuwa mtu mkubwa, kwa sababu yale ninayoyafanya ndiyo yanayotunza. Haleluya. Kama kuna swali jingine. Kwa hivi usiwe mnampiga mtoto wako kwa uongo wakati wewe mwenyewe ni mwongo. Simwambie binti yako wewe ni malaya, wewe mwenyewe ulikuwa malaya. Kwanza jana kujiuliza wewe hiyo tabia imeshangolewa, kachukua tu. Moyo wangu wazi mbele zako Bwana, ninakuabudu. Hata ule wa 9. Waraka wa kwanza Yohana sura ya 3 nasoma mstari wa 6 hata ule wa 9. Biblia inasema kila akaae ndani yake hatendi dhambi. Kila atendaye dhambi hakumwona yeye wala hakumtambua.